Eric, get out!
Nyumba ya Eric na Lina haikuwa tena na furaha. Lina hakuwa tena yule mwanamke mchangamfu, alikuwa amebaki kama kivuli cha mtu, macho yake yakiwa na magonjwa ya giza ambayo hayakuwa na jina. Siku moja saa 9 za usiku, Lina alipata ndoto ya kutisha zaidi. Aliona amesimama kwenye kingo za shimo refu na mbele yake alisimama mwanamke aliyevaa vazi jekundu, uso wake ukiwa umefunikwa na utando wa buibui, lakini macho yake yalikuwa ya kijani kibichi, macho ambayo Lina aliyahisi anayajua. Mwanamke huyo alicheka kicheko cha kishirikina kilichopasua ngoma za masikio ya Lina. Kisha akamnong'oneza, "Ulichokichukua kwangu utakilipa kwa uhai wako." Lina alizinduka akiwa anatetemeka na kupiga kelele. Eric alikuwa amechoka lakini mwenye upendo. Alimkumbatia Lina kwa nguvu. "Lina, inatosha, hatuwezi kuendelea hivi. Sayansi imeshindwa na waganga wameshindwa. Kesho asubuhi nitamtafuta mtu mmoja niliyewahi kusikia habari zake." Siku iliyofuata Eric alimleta mzee Samuel, mzee mcha Mungu aliyejulikana kwa busara na uwezo wa kuona mambo yaliyojificha rohoni. Mzee Samuel alipoingia tu ndani ya nyumba ile, alisimama mlangoni na kuvuta pumzi ndefu. "Kuna mlango uliofunguliwa hapa," alisema kwa sauti ya mamlaka, "na aliyefungua mlango huu si mgeni, ni mtu anayekula nanyi rohoni, lakini anawachukia kwa mwili." Na wakati huo huo, maili nyingi, Diana alikuwa amekaa mbele ya chungu chake cha giza. Ghafla maji yaliyokuwa yakichemka yalianza kuruka na kuzima mishumaa yake. Alihisi nguvu ngeni ikipingana na uchawi wake. "Haitakaa itokee," Diana alifoka, akiongeza juhudi za kupiga ramli, akitaka kuachia pigo la mwisho la kumpooza Lina mazima. Mzee Samueli alimshika Lina mkono na kuanza kuomba kwa sauti ya radi. "Kila kifungo cha giza, kila agano la kisasi na kila roho iliyotumwa kuharibu ndoa hii naivunja." Lina alianza kupiga kelele, mwili wake ulijivuta, utafikiri kuna kamba zilikuwa zikikatika katika mwili wake. Katika hali hiyo ya nusu fahamu, Lina alitamka jina ambalo lilimfanya Eric agubikwe na bumbuazi.
Diana, kwa nini unanifanyia hivi?
Eric alijihisi baridi kali ikipita mgongoni.
Diana?
Diana, mpenzi wake wa zamani aliyemwacha miaka 3 iliyopita. Alikumbuka jinsi Diana alivyomwambia siku ya wanaachana.
Nakwambia hutawahi kupata furaha na mwanamke mwingine.
Umenikosea Siavi.
Hapana, nasikia.
Eric alidhani kuwa maneno ya hasira tu ya mapenzi, kumbe yalikuwa ni mbegu ya laana. Mzee Samueli aligeuka kumtazama Eric. "Siri imefichuka. Adui hapigwi gizani tena. Sasa mnamjua anayewinda roho yenu, lakini kumbuka, vita hii haihitaji silaha za chuma, inahitaji msamaha na amani thabiti." Usiku ule ulikuwa na mapambano makali ya kiroho. Diana kwa upande wake alihisi nguvu zake zikimrudia zenyewe. Chungu chake kikapasuka vipande vipande na chumba chake kikajaa moshi mweusi uliomfanya aanze kukohoa damu. Sheria ya giza ni kali. Uchawi ukishindwa ulikotumwa urudi kwa yeye mwenyewe mlengwa. Baada ya chungu chake kupasuka, Diana hakukubali kushindwa. Akiwa na majeraha ya kiroho na kikohozi cha damu, aliamua kufanya jambo ambalo mchawi yoyote muoga angetetemeka kulifanya. Agano la damu ya mwisho. Alichukua kisu kikali na kujichinja mkononi, akadondoshea damu yake kwenye picha ya Eric na Lina, huku akitamka maneno ya laana ya kuiteketeza nyumba yao kwa moto usioonekana. Alikuwa tayari kupoteza maisha yake mradi tu awaangamize wapenzi hao. Wakati huo huo, Eric alikuwa hawezi tena kukaa kimya. Baada ya Lina kupata nafuu kidogo kutokana na maombi ya mzee Samuel, Eric alichukua gari lake na kuendesha kwa kasi kuelekea mji wa mbali ambako Diana alikuwa anaishi. Moyo wake ulikuwa umejaa mchanganyiko wa hasira na huruma. Eric alipofika nyumbani kwa Diana alikuta milango yote iko wazi. Harufu kali ya udi ilikuwa imetawala hewa. Alimkuta Diana akiwa sakafuni akigaagaa kwa maumivu, huku mwili wake ukianza kutokwa na vidonda vya ajabu. Matokeo ya uchawi wake. Uchawi ulikuwa umemrudia.
Wewe umefata nini? Umekuja kushuhudia kifo changu?
Eric, umekuja kushuhudia kifo changu?
Kama siwezi kuwa na wewe, hakuna mtu yoyote anayeweza kuwa na wewe. Moto unawaka nyumbani kwako sasa hivi. Badala ya Eric kumshambulia Diana, akakumbuka maneno ya mzee Samuel. Vita hii inahitaji msamaha. Eric alipiga magoti pembeni ya mwanamke huyu aliyekuwa akihangaika. Alimshika mkono na kusema kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka.
Diana, acha haya, imetosha sasa.
Diana, nimekusamehe kwa kila kitu ulichokifanya kwangu na Lina na kutoa kwenye kifungo hiki cha chuki. Mungu akusamehe na kukuponya ili uone kuwa upendo una nguvu kuliko chuki. Ghafla mwanga mweupe ulitanda chumbani humo. Vidonda vilivyokuwa vimeanza kutokea mwilini mwa Diana vilianza kukauka na kutoweka mbele ya macho yao. Maumivu ya kifua yalimtoka na roho ya giza iliyokuwa ikimtesa ilimwachia. Huu ulikuwa uponyaji wa ajabu. Si kwa sababu Diana alikuwa mwema, bali kudhihirisha nguvu ya msamaha. Ingawa Diana aliponywa mwili wake ili apate nafasi ya kutubu, sheria ya malipo ya karma haikuweza kumwepuka. Alipozinduka na kuona ule mwanga, alijawa na aibu kuu. Aligundua kuwa amepoteza miaka mingi akitafuta kisasi badala ya kutafuta maisha yake. Malipo ya Diana yalikuwa ya kipekee, upweke wa milele. Nguvu zake zote za giza zilitoweka kabisa, na marafiki zake wa kichawi walimgeuka na kumtelekeza. Kupoteza kumbukumbu ya furaha. Kila alipojaribu kukumbuka sura ya Eric aliona tu giza. Alibaki kuwa mwanamke wa kawaida asiye na mvuto wala ushawishi, akilazimika kuishi maisha ya kimaskini na kutangatanga kama mgeni katika mji wake mwenyewe. Nyumbani ule moto ambao Diana alijaribu kuuwasha ulikatika ghafla. Lina aliamka akiwa mzima wa afya na ule uzito kifuani mwake ulikuwa tayari umekwisha kuondoka. Eric alirudi na kumkuta Lina akimsubiri mlangoni akiwa na tabasamu ambalo Eric alikuwa amelimisi kwa muda mrefu. Diana alibaki kuwa fundisho kwa wote kwamba chuki ni sumu unayoinywa mwenyewe na ukitumaini mwingine afe. NdoaYaLinaNaEric ikawa imara zaidi, ikilindwa na kutunzwa kwa imani ambayo giza halikuweza kupenya tena. Huu ni mwisho wa simulizi hii ya Kisasi cha X au Kisasi cha Diana. Please naomba uniandikie hapo kwenye comment ni nini umejifunza kutokana na simulizi hii. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kuacha komenti yako. Mpaka wakati mwingine katika simulizi nyingine tena mpya. Bye.